Tumeshirikisha timu 9 za wanawake ambazo mashindano haya kwa mara ya kwanza yamefanyika Zanzibar. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya kamati. Kwanza niwashukuru wanakamati ambao wamesimamia kuwezesha kufanyika kwa michezo hii. Kila mwaka mashindano haya yatafanyika. Lengo ni kunyanyua na kuibua vipaji vya wachezaji wa ndani ili tutengeneze timu bora ya taifa ya Zanzibar ambayo itawakilisha katika mashindano mbalimbali ya kimataifa.
Na hapa mbele yetu tuko na timu mbili ambazo hizi ndio kuna bingwa na makamo bingwa ambao ni New Generation pamoja na Jumbi, na mshindi wa tatu alikuwa ni New Sisters ambao mchezo wake ulichezwa saa 8 mchana. Zipo taasisi ambazo tunatakiwa kuzipongeza, lakini kwa moyo wa dhati tunaanza kumpongeza waziri wetu wa habari, vijana, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Tabia Maulidi Mwita kwa kujitolea kwake kuyasimamia mashindano haya pamoja na wizara yake chini ya katibu na naibu katibu wake na katibu wa baraza la michezo hadi tumefika hapa.
Mheshimiwa Wizara, tumedhamiria kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba tumepiga hatua kidogo katika soka la mchezo wa mpira wa miguu kwa upande wa wanaume, lakini kwa upande wa wanawake kidogo lilikuwa linasuasua, lakini sasa wizara kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar tunataka kuona ndugu zetu wa kike nao wanashiriki kikamilifu katika kuhakikisha wanacheza huu mchezo wa mpira wa miguu. Na wizara ina jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba inasimamia maendeleo ya mchezo huu. Na Mheshimiwa Waziri wakati anafungua mashindano haya alishatoa ahadi kwamba sasa wizara tutahakikisha kwamba soka la wanawake linakuzwa, na vile vile tutahakikisha kwamba wale ambao watakuwa wamecheza vizuri pamoja na timu yetu ya taifa soka la wanawake Zanzibar kuwezeshwa kushiriki katika michezo mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Na tunawaahidi wenzetu wa shirikisho kwa wizara kuhakikisha kwamba mashindano yajayo tutajaribu kuyaanza mapema ili kuhakikisha kwamba kwanza timu nyingi zaidi zishiriki, kwa sababu lengo letu tunataka katika wilaya zote, katika ngazi zote za kuanzia ngazi za wilaya, mikoa, tunaibua vipaji vya soka la wanawake, ndugu zetu wa kike tuone kwamba wanacheza mpira huu wa miguu na baadaye kuweza kuja kushiriki mashindano mbalimbali ambayo yatakuwa yametayarishwa na shirikisho hili la mpira wa miguu pamoja na mashirikisho mengine ambayo yataandaa mashindano ambayo yanafanana na aina hii. Baada ya kusema hayo machache, naomba mheshimiwa sasa Uzungumze machache na wanamichezo wetu. Karibu sana mheshimiwa.
Leo ni siku ya kufunga na kupongezana kwa kweli. Sitaki niongee mengi, lakini na machache ambayo nataka niongee katika mazingira ya kombe hili la wanawake ambalo nimeambiwa hii ni mara ya mwanzo kwa Zanzibar kuanza. Kwa kweli tunastahili pongezi ukiangalia mazingira ya mashindano wenyewe yalivyoanza. Wanawake tuna uwezo mkubwa sana katika mashindano ya mpira wa miguu kulikoni wanaume. Niko wametutangulia tu kwenye game. Lakini ndani ya muda tuliopewa na vipaji tulivyoonyesha uwanjani vya mchezo ambao tumecheza kipindi chote cha mashindano, ni uwezo mkubwa, huwezi kuamini kama ni muda mfupi kiasi hichi na tumeweza kusakata kabumbu kiasi hichi. Kweli ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Wanawake tunaweza, wanawake oye! Mashindano yatakayokuja mwakani yatashirikisha timu hata kutoka Tanzania bara, kwa sababu mwenzetu yupo mwakilishi wa Kawe hapa. Kwa tunatumainia mwakani inshallah timu kutoka Tanzania bara na kutoka sehemu nyingine zitakuwepo kwa ajili ya kunogesha mashindano haya. Lakini pia mashindano haya ni matumaini yetu kuwa mwakani yataingia katika ratiba ya sherehe za Mapinduzi. Mara hii tuko nje ya ratiba na ndio maana unakuta nini. Lakini inshallah mwakani tutajipanga kuhakikisha kama mashindano haya ya michezo yanaingia katika ratiba na yanakuwa naratibiwa kama timu za wanaume ambavyo zipo. Tunataka 50 kwa 50, kwa mpaka kwenye mpira jamani iwepo, sio? Mwisho kabisa niwatakie matayarisho mema ya timu za mwakani, ya mashindano ya mwakani yanayokuja. Mara hii tumefanya kwa zimamoto, tuna sababu ya kujitetea. Lakini mwakani itakuwa hatuna sababu ya kujitetea kwa sababu mwanzo tumeanza mgumu. Bila shaka mwakani matayarisho yatakuwa yataanza mapema na tutaonyesha vipaji zaidi kuliko ambavyo tumeonyesha mara hii. Wanawake oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mfungaji bora ni mwanadada Mwajuma Abdalla ambaye amefunga magoli 12.
Inaenda kwa Mheshimiwa Wajuma.
Hongera sana, hongera sana. Team captain, hongera sana. Mikono kapokea, pokea, pokea, pokea. Mikono kamata kwanza. Piga frame pale. Piga pini yake.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.